Sasa hivi Temba, picha nyingi pia unaonekana unacheza basket nini, unaonekana kama sijui kama katikati ulipumzika kwa sababu ya mziki, hiyo sitaki kusema sana. Lakini kuna plani gani unazo kwenye mchezo wa basket pengine?
Mimi nafanya kwa afya kwa sababu nilikuwa nacheza zamani. Baada ya kuwa nimerudi kwenye muziki rasmi ilibidi ni stop kwa sababu muziki ulikuwa unatumia muda mwingi sana. Lakini kwa kipindi hiki ambacho nilikuwa niko cool kidogo, nilikuwa nafanya kwa ajili ya kupunguza weight kwa sababu nilikuwa ushaanza kuwa nene hivi na hivi. Ndio maana nimerudi nimepunguza na sasa hivi nimefanikiwa, nimekuwa na kilo 89 nimeshuka mpaka 83. Kwa hiyo nafanya kwa afya, sifanyi kwa ajili ya kushiriki kwenye mashindano. Wale wenzangu niko nao ndio wanashiriki kwenye ligi sasa hivi. Lakini mimi nacheza nao tu kwa ajili ya afya.
Okay. Na una hata plan tena baadaye labda uje urudi kwenye mashindano au sio bana?
Ikitokea nitarudi kwa sababu ukiangalia hata ligi yenyewe haina maslahi. Siwezi kusema ninaacha muziki au niache kwenda kufanya interview niende nikacheze basketball. Sababu wenzangu hata wanacheza wengine, kwa sababu kama mimi nacheza na wale wa askari wanajeshi. Wao wanafanya kazi, ile ni kazi yao, lazima wa practice na wakashiriki kwenye mashindano. Lakini ukiangalia kwenye ligi hakuna kinachogombaniwa. Kwa sababu mashindano mnafanya hata maji unajinunulia mwenyewe mchezaji. Sasa bwana nikafanya interview hata redioni, najua nitaendeleza muziki wangu utafika mbele, naweza kupata pesa. Lakini ile ligi imekuwa hakuna improvement yoyote, hakuna maendeleo yoyote katika management. So inabidi tufanye kwa afya kwa sababu mchezo tunaupenda. Basketball is a part of my life long time toka nakuwa. Nafanya kwa sababu napenda. Yeah.
Hii ngoma mlirekodi lini? Na kwa nini mmechagua siku ya leo kuiachia?
Siku ya leo nyimbo tumerekodi ina kama 2 weeks sasa hivi au kama mwezi ilikuwa tumefanya ina kama version mbili hivi. Oh, idea ilikuwa ni ya Chege. Mimi nimekuta yeye ameshatengeneza chorus, beat ameshatengeneza Ambrose. So ikawa kama surprise na mimi nikawa nimefeel. Kwa hiyo ikabidi tutengeneze kitu ambacho kinaweza kikatumia usiku mmoja tuweze kufanya kitu ambacho kitakuwa cha akili zaidi. So tumeamua kurelease siku ya leo kwa sababu wananchi walikuwa wanadai sana ujio wa Temba na Chege. Kila siku Temba, Chege, Temba, Chege, Temba mbona utoe nyimbo? So tukaongea na boss tukaona this time tuweze kurelease nyimbo. Tukazungumza na management hapa ya Clouds na radio nyingine zote. Mzigo leo umepatikana radio zote Tanzania na nje ya Tanzania na mitandao yote ya kijamii.
Okay.
Yeah.
Tuseme kitu kimoja. Kwanza yule msichana ni mmemtoa wapi yule?
Yule anaitwa Amy Wimbo, ni yule kati ya mmoja wa wale madada sita wale. Yeah.
Okay. Shavu ndani kwa ndani luongo. Haya mami baby twende
Yaani umeua. Mi nimemwona Temba nikajua atakuwa hana tena zile mambo za kuweka toothpick.
mdomoni.
Umeshamuuliza baada ya miaka kadhaa, mimi kiukweli sijamuona.
Walikuwa wanasema ndele ile. Naona ameacha kuacha kidogo kama.
Eh, ilizi hiyo.
Ya kweli hayo stori za kitambo.
Na hamna bwana, hamna.
Ilizi hiyo.
Hii mara nyingi huwa ni swaga tu na nje.
Wenyewe wanakwambia.
Kama sasa hivi nimetoka hapo tu.
Wenyewe sasa hivi wamebadilisha jina, wameipimpa, wanakwambia kibunda.
Au power bank.
Eh.
Haishi chaji hiyo, noma noma.
Kwa nini siku hizi hatukuoni na kistiki mdomoni?
Hichi hapo. Si ndio ndo anacho.
Bado kipo hapo?
Ndio maana sasa mimi nilikuwa najua baada ya muda nilikuwa nasema baada ya
Bana mimi nilikuwa sijakiona.